Okay, all viewers, we are here also just to encourage and to invite you to support this ministry, to support this work of God. Wherever you are, you see us. We have seen the blessing of God here. But for you, as long as you are far away, but you can support us so that we may continue with this program of God. You may support us by using our phone number. You will see our phone number passing over there. So you can use those numbers there to support us. We need economic support. We need even just material support and all kind of support that we are asking for all viewers. Wherever you are, we need support because we're here for God. And I know that you look at us and you are there for God. For those who believe in God, those who believe in Jesus, we are asking you to share this blessing by supporting us. In Jesus' name, you will be blessed. Amen.
Asante msikilizaji wangu unayenitazama. Mimi kwa majina naitwa Christina Angulusi Kalinga, ni mchungaji katika makanisa Sinai Missions International, tawi la Temboni, Pentecostal Center. Ninakualika karibuni sana. Leo hii ninayo furaha kubwa sana kumuona mtumishi wa Mungu Apostle Luka kutoka Mbeya, kijana wangu, mtumishi wa Mungu mwenye nguvu ya kiroho. Kwa kweli ametulisha, tumekula tumeshiba. Nina furaha kubwa sana. Luka, nasema karibu sana mwanangu.
Asante mama, asante sana.
Ninakupenda, nimefurahi.
Amen.
Nifikishe salamu hata kwa mwanangu.
Amen.
Mwambie mama anakusalimu, anakupenda.
Amen. Amen.
Mungu akitoa kibali tukutane siku nyingine.
Amen.
Nimefurahi sana. Karibuni sana hata msikilizaji wangu unayeniona, mtazamaji wangu, karibuni sana hapa Temboni. Tunakupenda. Karibu sana, tunawalika wote, tunasema karibuni. Karibuni sana.
Na mpenzi mtazamaji, kama ambavyo umeona tumekuwa na ibada kubwa sana. Nimekuwa hapa kwa mzee wangu Bishop Kalinga. Mungu ameonekana kwa viwango vikubwa na tumekuwa hapa, imekuwa baraka sana. Na wewe unayetutazama sasa, tunapohitimisha namna hii, nataka tu kukuunganisha na baraka ambazo Mungu ameziachilia kwenye madhabahu ya Sinai. Na kama unavyoona niko pia na baba yangu hapa. Kwa pamoja tunataka tutamke neno la baraka kwako unayetutazama kupitia mtandao, mahali popote ulipo, na Kristo akutendee mema. Kumbuka naitwa Apostle Lucas Fred kutoka jiji la Mbeya, na sasa niko jiji ya Dar es Salaam. Leo ndo nimemaliza hapa kwa Bishop Kalinga. Kwa hiyo nikutakie baraka kubwa sana kwamba utaendelea na baba yangu hapa, utakuwa unampata online na ataendelea kuachilia vitu vikubwa kwako. Yesu wa Nazareth akubariki. Amen.
Amen. Yes, asante sana ndugu mtazamaji wa KSTV, na najua kwamba unatufuatilia siku kwa siku yaliyojiri, na hili ndio mojawapo ambalo tangu pale madhabahuni nimeweza kusema mambo ya nguvu kwa ajili ya ujio wa Apostle. Ujio wake si wa kawaida, na kuna jambo ambalo Mungu amemtumia na kuja kwake ambalo leo hii limefanya revival, limefanya uamsho ndani ya kanisa, na najua kusema kwamba haikuwa tu kwa sababu ya Sinai, lakini ilikuwa pamoja na kwako mtazamaji. Na ninashukuru na ninajivunia chombo cha vijana kama hawa, na Biblia inasema wazi kwamba vijana wamemshinda shetani kwa maana wanayo nguvu. Na sisi tunapokuwa tunapata vijana tunajivunia kwamba tuna jeshi kubwa, na kwa sababu hiyo basi ndio maana katika pale tunaposhindwa sisi wazee kupanda tunawatumia vijana, na pale vijana wanapofika mahali wanaona aibu tunaingia wazee.
Yes. Amen. Tunaita wazee.
Apostle, na kukaribisha tena na tena, na kama tulivyoongea mengi kwa kirefu kwa kuhusu huduma, basi usikome kusema tena kinywani mwako na moyoni mwako Sinai Missions International kwa baba yako Edward Amos Kalinga.
Namba. Asante sana. Amina. Ndio. Amen. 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 Amen.
Nipo hapa na ninakuwa na utayari katika kutumika kwa Bwana, labda tu pale ambapo Mungu hajasema, lakini akisema uzee tunaweka pembeni, tunaweka wazee pembeni, tunaenda kama vijana.
Amen. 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 Ndio. Tunaweka pembeni mzee. Amen. Amen. Asante sana.
Karibu sana, karibu sana sana.
Asante sana. Amen.
Ndio mtazamaji, ninapenda nikualike hapa, ni jirani tu Hapa ni Temboni, Dar es Salaam. Wewe upo hapa Dar es Salaam na unacheza engo hizi za Dar es Salaam. Hebu karibu basi. Leo tumemwona Mungu. Kuna watu ambao walikuwa wanafika mahali leo wakasema ngoja waende wakaabudu pale, wakakutana na vitu kama hivi adimu. Kwa kweli wamemwona Mungu na wamezidi kumshuhudia Mungu. Karibu sana hapa Temboni, sio mbali. Ni karibu tu hapa njia ya kwenda kwa Mbezi Luis. Basi kabla hujafika Mbezi Luis, hapa Temboni utauliza tu kanisa la Kipentekoste la hapa stendi, hakuna lingine. Ukiacha nyuma kule Lutheran na ukija mbele kwenda kwa Msuguri, hapa kwenye Service Road utakuta kanisa tuko hapo. Karibu, usichelewe, muujiza wako unakusubiri. Karibu katika jina la Yesu. Bye.
Alipofika, hata kama Biblia haijaandika, lakini unafikiri Adamu alikubali tu? Lazima alikataa. Alafu yule mama nikamwambia, kwa hiyo huniamini? Basi kama uniamini niambie. Na kuna kitu ambacho wanawake Mungu ameumbiia ndani kinaitwa kuzira. Mwanamke ambaye haziragi hapa anyoshe mkono juu. Tena wakizira kama ameokoka, unakutana anaimba na tenzi, anaimba tu nyimbo nyimbo fulani. Hapo ndio utakuwazana huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Si ni kweli? Faraja yangu ni wewe tu Yesu, sitegemei mwanadamu. Unajua amezira. Hello? Hello? Nani anaelewa? Inua mkono juu namna hii. Sasa hivi vitu tunavyokutana navyo leo ni vitu ambavyo vilikuwa kutoka kule mwanzo. Unaweza ukaiona picha aliyokuwa nayo huyu mama wakati anaenda kumshawishi yule baba. Matokeo yake yule baba akafeli kabisa, naye akachukua tunda akala. Na alipokula Adamu, Biblia inasema wote wawili wakawa uchi. Alipokula mama, Biblia inasema hawakuwa uchi. Lakini baada ya mwanaume kula tu, wote wawili, in a good language, inaonekana kuwa maisha ya mwanamke yalikuwa ndani ya mwanaume. Somebody say amen. Ni kama maisha ya huyu mama yalikuwa ndani ya mwanaume. Sasa usiniulize apostle, unazungumza kitu cha namna gani? Kwa sababu huu ndio mfumo ambao Mungu aliweka toka mwanzo. Kwa walipokula wote wawili, Biblia inasema wakajitambua wako uchi, na walipokuwa uchi wakaogopa kukaa mahali pao, wakakimbia mahali walipaswa wakae. Biblia inasema walipotoka nje ya Edeni wakashona mavazi mengine, wakashona mavazi ya majani ya kondeni, wakakaa nayo huko. Ilipofika jioni, Mungu anaenda kuwatembelea wale watu, anakuta hawapo. Wala Mungu hakumuuliza wewe Eva uko wapi? Akaita Adamu, uko wapi? Adamu akasema nilisikia sauti ukitembea huko, nimeogopa, nimekimbia kwa sababu niko uchi. Mungu hakumuuliza nani aliyekuvua nguo. Mungu akasema okay, nani aliyekuambia? Kwa nini? Alikuwa anafahamu kwa Mungu huwa tunavaa, kwa Mungu huwa tunaishi, kwa Mungu huwa tunakwenda. Kwa njia ya Mungu akisema, ndivyo maisha yetu yanavyokwenda. Kwa Mungu hatuishi kwa kutegemea tunachokiona. Kwa Mungu tunaishi kwa vitu visivyoonekana. Kuishi kwa vitu visivyoonekana ndiyo imani. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na ndio maana mtu wa imani lugha yake majirani wanaweza usimwelewe au rafiki zake, kwa sababu unachokizungumza wengine hawaoni, lakini wewe unaona. Sema amina kwa jina la Yesu. Oh, sema amina kwa jina.
Kesho yako inakuja wewe, kesho yako inakuja mpendwa, kesho yako inakuja kanisa,
Ya kuinuliwa, kesho ya kufutwa machozi, kesho ya
Inakuja, inakuja,